Hello guys, mambo vipi? I hope mko poa. Karibuni kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion, channel ambayo inadili na mavazi na mishono mizuri ambayo iko classic, mishono ambayo ina trend, mishono ambayo inapendwa, utaweza kujionea katika channel yetu hii pendwa ya TZ Fashion. Kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video hii, mpendwa wangu, naomba ubonyeze haya maandishi ambayo iko chini ya hii video yameandikwa subscribe, ili tusipitwe na video zetu kila tutakapokuwa tuna upload video, kwa sababu kila siku ya Mungu tuna upload video ya mishono mizuri, na pia tunaweza kupata nafasi ya kuweza kujifunza aina ya kudesign mishono mbalimbali ambayo inatoka, na pia kuweza kujua mishono gani ambayo ina trend ndani ya wiki nzima. Kwa hiyo ukifuatilia TZ Fashion utaweza pia kujifunza jinsi gani ya kuweza kupangilia rangi za nguo na jinsi gani ya kuweza kudesign, maana tunakuwa tuna discuss aina ya mishono mmoja mmoja, na kama tulivyoada au tunavyokuwa tunavyoendelea ni kila siku ni kuweza kudiscuss aina ya mshono ambao tutakuwa tumeichagua. Kwa hiyo nataka comment zenu hapo chini, nataka like zenu hapo chini ili tuweze kujua aina gani ya mishono ambayo mnaitaka, ili niweze kuandaa mishono hiyo kwa wingi niilete hapa na tuweze kuidiscuss kwa pamoja. Kwa hiyo madesigner karibuni sana, models karibuni sana, wapenda fashion karibuni sana katika video yetu. Tukaeni chini tuangalie video yetu mwanzo hadi mwisho, na usiondoke, usije ukascroll video hii mpendwa wangu, maana ukiscroll video hii utakuwa umekosa mambo mengi sana, kwa sababu tupo hapa kwa ajili ya kujifunza, tupo hapa kwa ajili ya kuweza kuonyesha mishono na designing mbalimbali za mishono. Kwa hiyo karibuni sana wapendwa wangu. Kama nilivyosema ni mara ya kwanza, kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video hii au channel hii, naomba bonyeza haya maandishi ambayo yako yameandikwa subscribe hapo chini ya hii video ili usipitwe na video zetu kila tutakapokuwa tuna upload video. Sisi kila siku tuna upload video ya mishono mizuri, na pia hatuchagui wala hatubagui. Tunachokifanya ni nyie kuwaleteni mishono iliyo bora, mishono ya Kiafrika kabisa na mishono very classic, na jinsi gani ya kuweza kuangalia material mazuri ya nguo ambazo unavaa, material gani ambayo unaweza kuvaa kwa muda na wakati gani. Na kama nilivyosema kwamba kuna aina nyingi za mishono na mishono ipo ni mizuri sana. Ukitaka mishono aina yoyote, iwe suti, iwe panjabi, iwe aina yoyote ya mshono ukitaka, wewe weka comment yako hapo chini na sisi moja kwa moja tutaweza kukuletea aina hiyo ya mishono ambayo umeitaka. Haya mpendwa wangu, twende moja kwa moja tukaangalia mishono mizuri ambayo nimeweza kukuwekea siku ya leo. Kwanza kabisa nataka tuzungumze kuhusiana na swala zima la lesi. Lesi jamani ni nguo ambayo ina material mazuri, kwa sababu ukishona nguo yako au ukidesign nguo yako ukiwa umeweka lesi inakuwa inavutia sana. Hapo wenyewe pia mnaona jamani hiyo nguo ambayo jinsi gani ambayo imeweza kuvutia. Na hiyo nguo pia hapo ni very classic. Hiyo nguo ni nzuri na hata wenyewe pia mkiangalia hapo inapendeza sana. Leo siku ya leo tuzungumze kuhusiana na mambo ya lesi. Lesi inapendezeshaje katika vazi lako ambalo unataka kulivaa. Kwa hiyo siku ya leo pia tutaweza kuzungumza aina mbalimbali za lesi na lesi gani ambayo unaweza kuvaa na ukapendeza, na jinsi gani unaweza kudesign nguo kwa aina ya namna gani na ukaweza kupendeza katika vazi lako hilo. Tuanze katika nguo ya kwanza. Nguo ya kwanza ni hiyo hapo ambayo tunaiona. Cheki mikono ilivyokaa, angalia sketi, angalia hii gauni ilivyokaa vizuri sana. Ni ya tight, ni nzuri na inapendeza sana. Kwa hiyo hiyo dress unaweza kuivaa muda wowote, time yoyote na ukawa unavutia sana. Twende katika dress yetu ya pili au nguo yetu ya pili ambayo nimeweza kukuandalia siku ya leo. Dress ya pili au nguo ya pili ni aina hiyo hapo ambayo ni suruali na blouse yake kwa juu. Icheke katika mikono yake, angalia trouser ilivyokaa, ni haijabana, haijafanya chochote, imefit kawaida, na hiyo unaweza kuivaa muda wowote ule na ukawa umependeza sana. Haijalishi ni mchana, umeenda ofisini, umetoka na washikaji, umetoka na marafiki zako, basi unaweza kupendeza katika aina ya vazi kama hilo. Huwa mara nyingi huwa nasema nguo za white and black huwa ni nzuri sana, kama hivyo ambavyo tunaona ameweza kuwekea na black kwa mbali sana, na hiyo dress ni nzuri sana. Iwe iangalie mshingo yake imekaa ni poa sana. Nilipata comment nyingi sana, watu wanasema kwamba wanataka nguo ya mbele pamoja na nyuma. Hiyo hapo inaonyesha mbele, pamoja na nyuma design yake ilivyokaa, na ni dress nzuri na inapendeza, ni tight lakini pia iko very simple, material ni mazuri sana. Mimi napenda sana nguo za black. Kwa hiyo black jamani ni nguo very very nice one. Hata hiyo yenyewe ukiangalia, ukiona imevutwa na ikiwa mbali, unaona jinsi ilivyokuwa imependeza sana.
Na pia kuna aina ya nguo za one color, rangi moja. Hizo ni nguo dressing nzuri sana kama hivyo ambavyo tunaona hapo. Ameweza kuvalia nguo ya dress lakini ni one color na ni nguo nzuri na inapendeza sana katika muonekano wa one color. Mimi mwenyewe binafsi yangu napenda sana kuvaa one color. Tucheki hiyo nguo hapo, cheki hiyo shingo ya hiyo nguo ilivyokaa, angalia mikono yake, angalia dress ilivyokaa. Ni very simple na mtu anaweza kuvaa muda wowote na ukawa umependeza sana katika vazi hilo la hiyo nguo. Haya, twende moja kwa moja tukaangalie vazi hilo ambalo ni la tight, mikono mirefu, shingo ni ya V, shingo ni nzuri sana na inapendeza. Shingo za V huwa ni nzuri sana na huwa zinampendezesha mtu yoyote anapokuwa amevaa. Hiyo dress ni very simple na mtu anaweza kuvalia sehemu yoyote, kikao, ofisini, umetoka na marafiki zako, umetoka na family, unakuwa unapendeza sana katika vazi hilo hapo. Hiyo hapo nguo tucheki kwanza shingo yake ilivyokaa pamoja na mikono. Check dress yenyewe ilivyokaa, ni ya tight lakini ni nzuri na inapendeza sana. Hivyo mpendo wangu, katika mavazi haya ambayo nimeweka leo au design ambazo nimeweza kuweka siku ya leo, nahitaji comment hapo chini, mshono gani umeupenda, mshono gani umekuvutia, na pia shout out sana kwa watu wangu wa Mwanza, asanteni sana kwa comment zenu. Yani I love you all. Napenda sana mkiwa mna comment hapo chini. Naombeni muandike na wapi mnatokea. Unatokea Arusha, unatokea Mwanza, unatokea Dodoma. Andika hapo chini kwamba natokea sehemu fulani ili niweze kujua grupu langu la watu wanaotaka mishono wako katika mikoa gani. Kwa hiyo nahitaji sana katika komenti zenu muweze kuandika hapo chini kwamba mnatoka katika mikoa gani. Kwa hiyo tukifanya hivyo inakuwa ni vizuri zaidi. Najua kabisa kwamba watu wangu ambao wananifuatilia wanatoka katika mikoa gani. Twende katika vazi letu ambalo linalofuata ni la kitenge, lakini angalia hiyo dress ilivyoshonwa, angalia designing ya chini ilivyo, ni ngazi tatu lakini ni tight, lakini pia ni nguo ambayo iko very very smooth. Yani iko nice one, iko nzuri na inapendeza sana. Kitenge jamani, mlikitaka na kitenge nimeweza kuwaleteeni aina mbalimbali za vitenge. Hiyo dress ya pop ni ya kitenge lakini ni dress nzuri, angalia mikono yake, mikono imebana lakini kwa mwisho imeweza kuachia. Kwa hiyo nguo hizi ni nguo nzuri ambazo naweka hapa ambazo zinaweza kumvaa mtu yoyote na akapendeza. Dress ya kuchanganyia kala kama hivyo jamani. Angalia fashion ya chini na imeweza kushona katika design moja nzuri sana na imependeza sana. Vile vile pia kuna mavazi ya wedding like that. Hiyo ni vazi la wedding ambazo vazi hilo mtu yote anaweza akavaa, haijalishi mnene au mwembamba, anaweza kuvaa aina ya dress kama hiyo na akawa amevutia sana katika vazi lake hilo la nighting dress. Na pia kuna aina ya nguo kama hiyo, check lemba. Asanteni sana kwa kunisikiliza, tukutane next video.